Course kwanza, man of the match ni mwalimu. Man of the match ni mwalimu. Mwalimu amefanya homework vizuri sana. Alafu hata team selection imekuwa ni nzuri sana. Inawezekana watu wengi wakawa walikuwa wanajaribu kujiuliza maswali, mwalimu kwa nini kabadilisha baadhi ya wachezaji wengi? Kwa mfano leo hii kwenye timu iliyoanza kule Kongo alimwacha nje Bwalya na alikuwa na sababu zake, lakini naweza kusema kitu kimoja kwamba he is man of the match kwa siku ya leo. He know the selection ya team, anajua jinsi gani ya kuweza kufanya selection ya team, anajua plan kadri muda unavyokwenda, mfumo wake unaweza ku work out. Wachezaji wanacheza mpira kwa ku relax, wana enjoy game. Nadhani hilo ndio jambo la msingi, na wanacheza wakiwa na furaha hali ya juu sana. So to me nasema kwamba yeye ni mtu wa kwanza, lakini second nadhani Simba imepata timu, imekuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uwezo tofauti na misimu miwili iliyopita. Wamekuwa ni watu ambao individually wachezaji wanaweza kujitoa katika mazingira yao na vipaji walivyo navyo. So hata kwenye issue ya registration, usajili ambao umefanyika kwa mchezaji mmoja mmoja, bado timu imekuwa na wachezaji wengi bora kabisa tofauti na misimu miwili iliyopita.
Okay, msimu uliopita tumeona Simba ilikuwa nakula 5-5, lakini sasa hivi tumeona performance iko vizuri na hata ukiangalia kundi lao AS Vita leo ameweza kushinda ugenini Sudan. Unaona njia sahihi ya Simba sasa kuweza kufuzu.
Of course, na moja kati ya makosa makubwa ya msimu uliopita ilikuwa ni set pieces. Simba ilikuwa na shida sana kwenye set pieces, mipira iliyokufa, corner, sijui hizo fouls zilikuwa zinawapa shida sana. Crosses zilikuwa zinawapa shida sana. This time around wamekuwa na akili ya hawaruhusu mipira ingie katika eneo lao pasipo kucheza man to man marking, wanafanya hivyo. Lakini pia moja kati ya vitu vingine ni kwamba defender aloingia Joash Onyango amekuwa ni tiba kubwa. Sehemu ya midfield imekuwa na watu ambao wanaweza kudictate team kwa sababu wanailinda ile back four, hata mipira haiwezi kuingia katika eneo la hatari. So kingine ni kwamba ni kuimarika kwa kiwango cha Aishi. Nadhani Aishi Manula season mbili zilizopita, kila mmoja anajua nini alichokuwa kinamsumbua. Area balls zilikuwa zinampa shida sana. This time around hata anapocheza kwenye national team unamwona bado Aishi amekuwa na kiwango kizuri sana. So si Aishi yule ambaye alikuwa naye season iliyopita. Na nadhani pia ingizo la Joash Onyango ni msaada mkubwa sana. Ingizo la Luanga Tadeo ambaye analinda back four pia limekuwa ni zuri sana. Kwa hiyo nadhani hakukuwa na shida sana katika sehemu ile back four inalindwa vizuri sana na wachezaji wa kiungo. Hata timu inapokuwa na mpira, muda mwingi unakaa na mpira. Kudefend, moja kati ya njia bora ni kukaa na mpira. They can, wana uwezo wa kukaa na mpira. Wana enjoy game, wanapasiana muda mwingi hata wakiwa nyuma. Moja kati ya sehemu kubwa ambayo ni tatizo ni kwenye zone defense. Miaka ya nyuma hata sisi Tanzania tulikuwa tunapata shida sana jinsi ya kuanza mpira, but they can. Now unaweza kuona timu inaweza kuanza mpira, wanaweza wakauchezea nyuma, hawana wasiwasi. So kitu cha kwanza hakuna tension katika kwa wale wanaocheza katika sehemu ya defense na ile area ya midfield ambayo ni ya zone ya kukaba. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kimeleta msaada kwenye season hii kwa Simba.